Tu. Mabibi na mabwana, leo tumekutana tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube. Hii ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja naenda katika mitandao yangu ya kijamii Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu MBUI CHAWAGI dawa za asili, Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Aba mchawi 88, TikTok Kapilima Production au MBUI CHAWAGI au Kapilima Spiritual, na hapa YouTube Kapilima Production au MBUI CHAWAGI, Twitter Kapilima Medicine. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu jipatie dawa za jumla na rejareja, karibu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Huu mti tunaoona hapa, huu ni mti mkubwa sana na una kazi nyingi sana. Kwanza huu mti unatoa nuksi, yani mikosi ile mabaraa nuksi inatoa. Lakini pia ni nyungu ya kufungua, ya kukimbiza majini, kuondoa majini. Dawa hii hapa ni nzuri sana, lakini pia ndiyo dawa ya uzazi, na ndiyo dawa ya uzazi. Mizizi yake hii inapikiwa katika uzazi. Basi mtu aliyokosa uzazi atakwenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupata mtoto. Mimi hapa kama nilivyoahidi kwamba mara nyingi nitakuwa naleteni masomo na kuwaonesheni dawa mbalimbali ambazo zinatibu maradhi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidieni, kusaidia jamii yangu, kusaidia watu wangu. Na ninashukuru sana mnavyoendelea kunisupport kwa kusubscribe, kuja kwenye mitandao yangu ya kijamii kupata elimu mbalimbali. Lakini pia niwashukuru wale ambao mnakuja dukani kununua dawa, lakini wale ambao mnaniagizia dawa nje ya nchi, nafanya biashara na nyinyi vizuri sana. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji cha kuweza kufahamu dawa mbalimbali na jinsi gani ya kuweza kutoa tiba kwa kupitia miti hii ya asili. Na hiki ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini pia nimepata uzoefu kutoka kwa wazazi wangu, lakini pia nimepata uzoefu kwa wale walionitangulia katika kazi, kwa maana sehemu mbalimbali nimezunguka katika kufahamu miti kwa undani zaidi, na ndio maana mnanikuta kwamba kila siku ninaendelea kutoa masomo na hayakauki, kwa sababu nina mengi ambayo bado hamjayajua, bado hamjayafahamu. Mti mmoja unaweza ukatibu maradhi 50 mpaka na kadhalika. Kwa hiyo pale ninapokuwa nawaleteni masomo, basi mjue nimedhamiria leo kuwapa hii, na ndio maana hii nimewapa kwa sababu siku hizi mambo mikosi, mabaraa yamekuwa mengi sana. Lakini kwa kuweza kukujisaidia, unaweza ukachukua majani ya mti huu, ukachukua kitachangwa, ukachanganya hapo, ukachukua dawa moja mtoa baraa ukachanganya hapo, ukachukua itarigula ukachanganya hapo, ukachanganya na mteyu, ukaenda kuoga. Na kwambia basi utakapooga hiyo nyota yako itakuwa kali sana. Kwa ufahamu wa miti basi endelea kufollow hapa, subscribe hapa, hata Facebook yangu kule utajifunza mambo mengi sana. Lakini kwa pia shida mbalimbali za maradhi, wewe njoo kama una sikoseli, sukari, vidonda vya tumbo sugu, matatizo ya uzazi na kadhalika na kadhalika, nipigie simu. Mawe kwenye figo, mawe kwenye nyongo, nipigie simu. Mtoto wa jicho nipigie simu, nitakusaidia. Mimi hapa ni Dr. Kapilima.